Makini, walio tayari kutumikia nchi. Hatutaki kiongozi ambaye itakuwa ni chanzo cha migogoro katika chama na nchi. Wale wote ambao wenye sifa za migogoro migogoro, wenye tabia zisizoridhisha kwenye chama, watu hao hawatakiwi. Wanatakiwa watu safi, kiongozi anayetetea maslahi ya taifa, kiongozi anayetetea haki, kiongozi mchapakazi, kiongozi asiye mwoga, anayejua wajibu wake, anayejua mipaka ya wajibu wake, awe na nidhamu na uadilifu mkubwa. Kwa hiyo tutaendesha uchaguzi kwa uhuru na haki, kwa utaratibu mzuri ambao kila mmoja wetu atapata nafasi ya kuona kinachoendelea, na naamini wagombea wetu wataridhika. Na utaratibu utatangazwa vizuri hapa kwa namna ambavyo tutapiga kura ili kusitokee malalamiko, manunguniko. Tunataka tukiondoka hapa tuwe wamoja. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Nyinyi vijana ndio ngome ya nchi hii. Mkisambaratika nyinyi, mmelisambaratisha taifa. Tunatakiwa hapa tutoke tukiwa wamoja, tuonyeshe sura ya umakini wa CCM, na umakini huo utatoka hapa leo. Nyinyi ni 70% ya wananchi wote wa nchi hii, na ndio nguvu kazi, ndio ambao nchi inawatazama. Kosa dogo kwenu ni kosa kubwa sana. Tunatarajia tutashirikiana tuifanye kazi hii vizuri, tuifanye kazi hii kwa umakini, kwa upendo, tukiwa sote ni ndugu moja. Hatupaswi kutoka hapa tuna madukuduku, hatupaswi kutoka hapa hatutazamani, hatupaswi kutoka hapa ikiwa ni chanzo cha mpasuko kwenye jumuiya. Ridhika. Na kuridhika ni kufata taratibu na kanuni vizuri. Kwa hivyo katiba yetu, kanuni yetu, taratibu zetu zitatuongoza kufanya jambo hili kwa uadilifu mkubwa na kwa umakini mkubwa. Na wale watakaokuwa watafanya masaramasa, wenye kazi zao wapo hapa ndani, watachukua hatua, utakosa fursa ya kuendelea kuwa nasi. Kwa hiyo naombeni sana tufanye kazi hii kwa uadilifu mkubwa, kwa kushirikiana, kwa upendo. Sisi ni kitu kimoja. Chama chetu kimeleta makada wetu, makada wetu wote ni wazuri. Sasa natakiwa mupime, mupendekeze ili chama kipate namna bora ya kuona uwakilishi mzuri katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Kwa hiyo naombeni sana sana wajumbe, tufanye kazi bila upendeleo, bila mchezo mchezo hapa, bila kunyosheana vidole hapa. Sisi sote ni CCM, lengo letu ni moja, wajibu wetu ni moja. Tukitoka hapa tunakwenda kutafuta ushindi wa chama chetu. Baada ya maelezo hayo, naomba kwa heshima na taadhima nirudishe maiki hii kwa mwenyekiti wetu ili atuongoze tufanye kazi iliyokusudiwa. Asanteni sana, hongereni sana.
Tunakushukuru sana msimamizi wetu wa uchaguzi ambaye ni mjumbe wetu wa kamati kuu. Tunakushukuru sana. Sasa tunaanza kazi. Tunaanza kazi ya kupiga kura. Tutawaomba kwanza wagombea wote. Tutaanza na bara.